Alafu pia sometimes unajua mkikaa sehemu wanawake na wanaume kwa kipindi kirefu, lakini ndio hivyo.
Ulifahamu hisia zake lakini juu yako?
AISHA mimi nilikuwa sijui AISHA mimi aje, labda sometimes tukiwa location, unajua location pia kuna miausho yetu, lazima mzoeane, kwa sababu mimi AISHA ile ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye. Alafu nilivyokuja kuambiwa, sio nilivyokuja kuambiwa, siku zinapangwa cast, naambiwa huyu atakuwa mke wako kwenye hii series. Lazima mzoeane, usishaelewa mwezi mkashuti, yani hamjuani. Yaani mmekutana ndo kwanza mara ya kwanza, mtahitaji mzoeane kwa sababu mnahitajika muvae uhusika. Kitu kingine inaweza ikawa uhusika pia ndo umemfanya labda, kwa sababu unajua ulikuwa ukicheza uhusika unatakiwa ucheze uhusika kweli, sijaelewa. Leo hii mimi hata kuna sehemu nikipita, mume wake AISHA, mume wake AISHA.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa exclusive ambazo tumekuwa tunazifanya kila kukicha kunako YouTube channel yetu, na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kwenye sanaa zao. Na siku ya leo bwana, tumeweza kumtafuta ndugu yetu vile ambavyo anafahamika kwa jina la SHAFII ama Mogella. Kuna vingi ambavyo tungetamani tumfahamu kutoka kwake. Na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao ungetamani kufahamu vingi kutoka kwake, endelea kuwa nasi kunako mahojiano haya. Mzee wangu, unakuaje?
Kama baba.
Mnaenda?
Niko fresh.
Bwana, ni kitambo kirefu tumekuwa tunatafutana. Alhamdulillah, hatimaye leo tumepatana.
Tunapishana sana. Nipigia simu nipo huku, nipo huku, nipo huku basi. Lakini hatimaye leo tumeonana fresh.
Jina ambalo mara nyingi tumezoea kuita unaitwa SHAFII kwenye mtandao, muda mwingine tunaona unaitwa Mogella. Natamani watu wako wangetamani wafahamu jina hili la SHAFII ndio jina lako ambalo mara nyingi unakuwa ukilitumia, ama kuna jina ambalo wazazi wamekugea?
SHAFII ndio jina langu, mimi naitwa SHAFII Mgeni. Mogella ni jina ambalo alinipa Dingi, mimi namuitaga Dingi Kitale. Ndo alinipa hilo jina. Kwa hiyo jina la Mogella ndo limeenda sana, lakini sasa mimi mwenyewe nikasema na jina langu pia liende, ndo SHAFII.
Ambalo la SHAFII.
Kwa sasa hivi watu wengi SHAFII Mogella, SHAFII Mogella. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye ile series ya Samahaniasante nimetumia SHAFII plain, so Mogella. Na hata sometimes kwa location ile mtu anajisahau anakuita Mogella, tuna cut pale. Yani director anakuambia tumia SHAFII. Na iko hivyo.
Lakini Mogella lenyewe maana yake nini hasa?
Mogella bwana huyo Kitale bana, huyo Kitale huyo ndo alinipaga hilo jina. Nilishutigi, kuna series nilishutigi inaitwaga Maneno ya Kuambiwa, hiyo ndo series yangu ya kwanza kabisa kushuti kitambo, ilikuwa 2017 nafikiri. Ya, ile nakumbuka ile nilimsumbuaga sana nani Kitale. Nilikuwa nataka kushoot. Nilikuwa mimi sijai kushoot sehemu yote, ile ndo series yangu ya kwanza. Dingi nakumbukaga aliniambiaga njoo kuna sini moja uje kuua, lakini mimi ndo nimekupambania ushuti. Yaani mimi ndo nimesema wewe ushuti.
Maneno kuambiwa.
Wengine walikuwa hawaniamini kwa sababu hawajai kuniona. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nampigia simu, hivi njoo ushuti sini moja. Lakini kabla sijashuti alinitaga pembeni, nakumbuka aliniita kwenye gari akaniambia umeona, natakiwa ufanye vizuri kwa sababu pale wale wote pale hawana imani naye, mimi ndo nimekuwekea imani. Kwa hiyo kufanya kwako vizuri wewe ndo wale watakuwa na imani na wewe, na mimi pia utanifanya nionekane mkweli nimeleta mtu. Basi mimi nikasema Dingi mimi siwezi kuangusha, nikashoot. Nakumbuka nilishoot sini moja na niliua, nikaongezewa tena sini siku ile ile pale location, nikaongezewa sini tatu. Tulivyomaliza umeua sana, nikaja tena kambini nikapewa tena sini. Kama ulifuatilia maana nakwambia mimi nilianza kushoot kati kwenye story yetu mimi na binamu yangu ile Maria. Basi ndio ikawa hivyo, ndio ilikuwa safari yangu hivyo. Zikaja tena kazi nyingine, ikaja Binadamu. Binadamu pia niliua mule, nilipewa tena uhusika mkubwa sana. Na mule kwenye Binadamu ndo nilianza sasa kujulikana.
Sana, unajua kwenye maneno nakwambia nilishuti, lakini nilishuti sio sana.
Hujaenda sana.
Yes, sijaenda sana. Nilibahatika tu kujulikana basi, na unajua kujulikana na wasanii wenzio basi, ila kwenye binadamu ndo niliua sana. Mkude pale alinipa story kubwa sana mpaka mwenyewe nakumbuka nilimwambia, mbona kama unanipa uhusika mkubwa mimi nitaweza kweli?
Tofauti na unavyotarajia.
Mimi utaweza. Kwa hiyo basi nikaua pale, niliua nafikiri binadamu kama unakumbuka nilishutigi mimi naishi na mwanamke jini. Yeah, yule dada Feti. Yeah.
Kama umetupeleka mbele hivi, nitamani nifahamu karibu wako na Kitale ulianzaje mpaka mkawa na hiyo chemistry na kupiga simu njoo location, mwisho wa siku upo chini yake, sio naweza nikasema hivyo.
Ndio. Kitale bwana, mimi Mwananyamala ni kwa bibi yangu na Kitale Mwananyamala ni kwao, ndo amekulia kule naweza nikasema. Kwa hiyo mimi nilivyomalizaga primary nikaenda kukaa kwa babangu. Babangu kule ndo ana nyumba, kwa anakaa mzee wangu, bibi na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi upande wa mama. Ushaona umegundua hapo kuna kitu kidogo iko sawa hapo. Kwa hiyo nilivyoenda kuishi kule nikakutana na mazingira mengine. Katika watoto wa mtaani niambia, siku tunapiga piga, si unajua Kitale anakaa huko? Niambia Kitale anakaa huko, sio kweli.
Kuliko ni star sasa Kitale.
Sio kipindi hiko, Mkude star mpaka leo mzee. Sema sasa unajua
Yaani hata masikini mwako ndo jina ambalo unalisikia kwamba ile
sana he. Kwa hiyo nikaja nikaonyesha bwana anakaa pale. Tangu siku nilivyojua ile ndo anapokaa pale. Nilikuwa nikipita hivi, Kitale, Kitale.
Unaita tu bila kujua yupo ndani au hayupo.
Naita. Kwa hiyo sasa nikiita naenda najificha. Anatoka anaangalia nani ananiita. Kwa hiyo mchezo niliufanyaga sana mpaka kuna siku nikaja nikamwambia, aliona mtoto miausho sana hapa, umenikumbusha. Kumbe ulikuwa ni wewe. Nikamwambia eh. Basi ikaenda ikaenda ikaenda, kulikuwa kuna maskani moja inaitwa Uchupa, kama ushawahi kusikia, alikuwa anaipaisha sana kwenye nyimbo zake Uchupa Camp. Sometimes nilikuwa nikitoka shule nilikuwa tunakaga kaga sana pale. Kwa hiyo alikuwa akija anapakigi gari pale. Sasa ndo nikaanza mazoea naye hapo. Hivyo hivyo mazoea. Sometimes naomba bro, akipaki gari hivi, bwana brother nikugeuzie. Kwa mpaka alikuwa ananishangaa, afu kipindi hiko unajua tena utoto kwa ulikuwa machachari machachari, si unajua tena Mwananyamala tena ndugu yangu lazima kidogo uko active, unajua.
Fanyikeni
Lazima uwe active. Kwa hiyo na yeye mwenyewe jina langu akanalisikia, kuna dogo Miausho anaitwa. Kipindi hiko nilikuwa mnene bro, unajua mimi hapa nimepungua. Mimi nilikuwa mnene sana. Kipindi hiko naitwa Big Bonge.
Bigi bonge. Yaani bigi lako bonge lako.
Yaani noma. Kwa hiyo kuna dogo anaitwa Miausho, anaitwa Big Bonge, kwa hiyo mwenyewe alikuwa anataka kumjua, mwisho wa siku akaja akanijua, tukaa tu washikaji. Lakini kipindi ambacho na force ushikaji naye, kuna watu pia walikuwa wananiona mimi kama Miausho, sina shobo sijui hivi, unamshobokea sijui mtu sijui, unajua tena mambo Uswahilini una shobo sana mtoto.
Ya star.
Lakini mimi kuna kitu changu ambacho nilichokuwa nakitaka, nikaona hamna namna, kwa sababu mimi kipindi kile ndo nilikuwa napenda sana kinoma noma. Nakumbuka nilishai kuendaga Taifa nikapigaga picha huku kaka Barnaba ni bango of course, huku kaka Barnaba huku Lina. Kwa hiyo afu katikati kuna tobo hivi. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaingiza kichwa pale kupiga picha hapo 500. Nikaingiza kichwa pale nikapiga picha pap. Alafu nikarudi nyumbani siku hiyo nikawa naonyesha watu, umeona nimepiga nao. Watu wakawa wanaamini. Kwa hiyo unajua ile ni bango, huku kuna Barnaba huku kuna Lina, alafu mimi naingiza kichwa kati pale.
Kipindi Lina Barnaba ni wa moto.
Wa moto. Kwa hiyo hivyo ikaenda ikaenda ikaenda, basi mpaka tukawa tuna mazoea. Alikuwa akija pale nigeuzie gari, namgeuzia, namwekea, kwa sababu pale nafasi ilikuwa ndogo. Kwa namgeuzia, namwekea gari vizuri. Sometimes alikuwa labda, kwa sababu kipindi hiko alikuwa yuko kambi huko Kigamboni, ndo kipindi hiko cha maneno nakwambia. Sometimes akiwa na kitu anakihitaji kule town, ananipigiaga simu, oh, kuna hiki na hiki na hiki unaweza ukaletea huku. Kwa hiyo mimi nachukua pikipiki kule naleta huko. Ni maisha fulani hivi ambao ulikuwa unajitahidi uwe karibu sana na mtu akuamini, ushaelewa? Basi hivyo na mimi sasa mpaka nikaa sasa niko na namba yake. Sometimes ukikaa na washikaji na yeye mwenyewe sasa unatamba, hoya ngoja nimpigie Mkude sasa hapa mumsikie vile.
Namba Kitale mbele ya Masela.
Kwa hiyo mimi nampigia najifaa, oh, nilikuwa nakusalimia bwana. Nilikuwa nakusalimia. Kumbe mimi nataka tu pale watu wajue kama na mimi nina namba Kitale.
Watu waone tu.
Kwa ndo hivyo. Nikaja nikabahatika nikashuti. Alhamdulillah, vitu mambo yameenda, ndio watu wamenipokea vizuri, hivyo ndo mpaka leo.
Sanaa na yenyewe ulianzaje? Maana tumezungumza vile ambavyo umekutana na Kitale. Wakati unakutana na Kitale ulikuwa msanii ama ndo tunaanza kujitafuta?
Mimi sijawahi kukaa kwenye vikundi bro. Yaani sijawahi, ni first time ile niko kwenye kamera hivi pap pap, yani hiyo yani hivyo. Yani ni siseme sijui ni kitu ambacho mtu nilikuwa nakipenda au unakipenda. Sijawahi kukaa kwenye makundi. Na hiko kitu ndo ambacho mimi nimebahatika. Yaani first time mimi niko kwenye kamera pap na shoot.
Kwa hiyo kazi yako ya kwanza ni ile maneno kuambiwa.
Nakwambia ndo ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Yeah.
Maarufu ambao uliupata kwenye maneno kuambiwa, moment yake unakumbukaje hasa?
Kwa maana nakwambia nilikuwa sijajulikana sana. Kwa maana nakwambia nilikuwa sijajulikana sana, lakini sometimes ulikuwa unajua kipindi hiko unatamani sana umaarufu. Kwa hiyo sometimes ulikuwa ukiona watu unapita pale uone kitu nilichokifanya kimefanya kazi.
Wananiita
Unaniita sasa. Kwenye maneno nakwambia nilikuwa sijaenda sana, kwenye binadamu ndo nilikuwa nimeenda sana sasa. Kwenye maneno nakwambia nilikuwa sijaenda sana. Kwa sababu hata mimi nimeanza kushuti maneno nakwambia, nimeshutia maneno nakwambia iko kati.
kwenye binadamu, moment ipi ambayo very interesting kuikumbuka?
Kwenye binadamu bana, kwenye binadamu. Kwenye binadamu, kwenye binadamu.
Ninashangaa sasa.
Kwenye binadamu nilikuwa na shoot na Feti, yule dada anaitwa Feti. Zile moments zile za karibu, zile za kimapenzi zile, mimi zile zilikuwa zinanikata. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, we mbusu wewe umuogopi, unamuogopa huyo mbusu vipi, kana karibu. Sometimes unakuta mpaka director ile alikuwa na mind, we una mahusiano wewe? Unajua zile.
Lakini kipindi hiko ulikuwa una mahusiano?
Mahusiano nilikuwa nayo bro, siku hizi. Unajua tena kipindi nilikuwa na mahusiano. Yeah, iko.
Unaona kama vile unafanya kweli, umembusu mkumbatio, mpenzi wangu atanionaje?
Na licha tu ya mpenzi wangu sometimes mimi na yule Feti tulikuwa tuna masiala sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa afu yeye anafanya makusudi. Kwa hiyo unakuta kuna vitu hapo vilikuwa vinapishana. Kwa hiyo nakuwa dhaifu sometimes unajua ile sini mnataka muwe romantic, mimi zikishafika tu sini hizo nakuwaga nilikuwaga nakatika sana.
Kama unakuwa dhaifu fulani.
Nilikuwa
Kuna namna fulani kitazama kama vile Kitale amekublock hivi usiende kufanya kazi na wengine, ama ni deals za ziji.
amna, hajaitokea. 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 Kwa sababu gani sasa nisiende? Kwa sababu yeye anahitaji kuona watu tunakuwa, anahitaji kuona watu tuko huku na huku na huku na huku na huku na huku. Haijai kutokea. Ilitokeaga sema hiyo siku alinichekigi Gabo. Ya, alinicheki Gabo. Tena ilikuwa asubuhi. Mimi nilimuomba namba, niliomba namba ya Gabo kwa Mkude. Nikamwambia Dinki, naomba namba ya brother Gabo, nikamchekigi, akaniambia fresh, hamna noma. Sasa siku hiyo nilikuwa nimerudi kama saa 11 hivi alfajiri. Saa 1 kamili Gabo amenipigia simu kama la 4 sijashika. Ile siku nilikuwa natakiwa niende Bagamoyo, nikakuta nikampigia akaniambia, utahai kweli? Kwa sababu nilikuwa nataka uje na Tino huku na brother Tino. Nikamwambia sis, wewe unaona nitahai? Kwa sababu mimi hapa sasa hivi ndo natokea Kigamboni. Yaani hapa ndo natakiwa nitoke. Wewe unaona nitahai? Basi akasema sio risk, basi ngoja tu, kwa sababu Tino ndo amenipigia simu anakaribia. Sio risk. Kwa haijaitokea, ila ikitokea unafanya.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tumekuona kwenye kazi zote za Kitale. Binadamu as you said kwamba ulianzia mwanzoni, maneno kuambiwa, samahaniasante kama ni miongoni mwa wahusika wakubwa kabisa. Sijakuona tofauti na hapo, ndio maana nikatamani nifahamu kuna namna yote ambayo mkataba haukuruhusu kufanya kazi na wengine ama
Afu mimi sina mkataba. Sina mkataba na Kitale. Tunafanya kazi tukishikaji. Na ndio maana hata sometimes kuna vitu huaga kama hujui, kuna vitu unaonaga zile tamthilia, kuna muda watu wanalalamika series haiishi. So vile ndio vitu ambavyo vinamuumizaga jamaa.
Wewe na unalionaga hilo?
Kwa sababu anafanya kazi na watu haana mkataba. Ushaelewa, mtu akiona labda kitu kimeenda viral, Anaanza kusumbua, hana mkataba na wewe, una mkataba naye, utamfanya nini sasa? Location unatakiwa ufike saa 5, mtu anakuja saa 9. Kwa hiyo sasa ndio maana kuna zile misunderstanding za watu, zinaonaga series haiishi, labda series imemiss hivi hivi.
Watu wanalalamika.
Ndio hivyo, mtu unafanya na kazi na watu hawana mkataba, watu wana maamuzi yao.
So kuwahi kukaa naye labda Bigi kumwelekeza kwa situation hii inatokea hivi sababu labda uwape watu mikataba.
Sometimes hata kwenye ushauri kunakuwa kuna wale watu wakubwa ambao wanaweza kaongea nao. Unajua sometimes unaweza ukaongea kitu ikaonekana kama ni noma, lakini yeye mwenyewe anajua, na yeye mwenyewe sometimes anaongea, ni kwa sababu hatuna mikataba, tunafanya kazi kishikaji. Kwa sababu leo hii kama mimi na yeye tunaandikishiana mkataba, bwana ufike kazini kwangu saa 1 asubuhi, wewe ukafika kazini kwangu saa 3, saa 4, saa 5, umeenda nje ya makubaliano, sio? Ni tatizo hilo. Tofauti kama tukiwa hatuna maandishi, mimi nitafanya ninavyoweza. Afu unajua series tofauti na movie. Series ya movie na mwanzo, kati na mwisho, si ndio hivyo?
Ndio.
Series ni maisha yale, maisha yako yale ya siku zote, yale maisha yako ya siku zote, yani ndo hivyo, yani ndo maisha yako. Kwa hiyo leo hii umeshuti maisha yako yamefika kati, au labda umeshuti umeshuti umeshuti, unatakiwa uonekane uko sehemu fulani, wewe haupo.
Changamoto.
Changamoto. Na ndio maana kama unafuatilia series, watu wakishuti series wanatakiwa, yani inapendeza sana, au watu wanapenda sana madirector wasanii wakae kambini. Kitu cha kwanza msanii akikaa kambini ni director au mwandishi anavyokuona ndivyo anakufikiria kwenye kichwa chake. Au ni kitu fulani hiyo, nikimwandikia kitu fulani, au wewe kesho una sini, si anakuona, au ile fulani anashuti, labda Mogella anashuti, yupo hapo, ina maana kesho asubuhi mnaamka naye. Sio tofauti na ile bana Mogella anashuti afu niko Bagamoyo, nakuwa noma. Ushaelewa?
Kuna kazi tatu za Kitale, Samahaniasante, maneno kuambiwa na binadamu. Kwa wewe unampima kwa uwezo gani Kitale kati ya hizi tatu? Ipi ambayo the best? Kwamba Kitale pale alichora.
Yule bwana anachora bwana, mimi sikufichi, siwezi kumpima kwa chochote. Yule bwana anaandika. Yule bwana anachora, mimi siwezi kumpima kwa sababu kazi zenyewe zinajieleza. Kazi zenyewe zinajieleza. Mimi kwa binadamu nimeokota sana mzee wangu. Kwa binadamu, kwa binadamu nimeokota sana. Kwa binadamu nimeokota sana. Kwa hiyo yule jamaa siwezi kumpima kwa sababu si ndo kazi yake.
Natamani nifahamu vile wewe unavyoitazama Samahaniasante. Kwa mimi ningesema Samahaniasante ndo kazi kubwa kwa mimi, lakini maana kila mtu ana mapenzi yake, ana vitu vyake ambavyo amevitazama. Nilitamani nawe useme hivyo. Tujaribu tuitazame yenyewe Samahaniasante. Ukitazama unaona ni dubwasha la design gani? Japo kuna malalamiko, watu kama wanalalamika na yenyewe kama ilikuwa hajapaswa iishe hivi. Kama kuna visa fulani havijajulikana mwisho wake upoje.
Ndo tunarudi pale pale nilipokuambia. Tunafanya kazi hatuna mikataba. Sometimes hata mtu akizingua huna cha kumfanya. Utabaki tu na mind kimoyomoyo, si ushaelewa? Sasa wewe unahisi kitu gani ambacho kinachofanya kazi isiishe? Budget? Hakuna. Ni wasanii ndo sometimes waga tunazingua. Msanii akishashuti kazi ikishafika kati, yani anajua tu utamtafuta. Yani lazima, sababu si unamhitaji aje afanye, yani lazima. Lakini kipindi ambacho hajafanya yeye anakuhitaji. Sometimes jamaa anaongeaga kitu kimoja, namsikiaga akiwa anaongeaga na wasanii, anamwambia mkitaka niishi na nyinyi kistar, mimi mtanichukia na kunisogelea mtakuwa hamuwezi. Mimi siishi na nyinyi kistar, tunakula wote hapa, chakula sahani moja, tuko kambi, tunacheka, tunaongea, tunapiga stori za kimiayusho, yani fresh.
Kambi.
Yani kuna muda unaweza ukanitukana hata tusi, yule mkuda hivi bwana, unajua tunacheka. Sisi mimi naishi tena, tunaishi yani maisha tu ya kawaida. Mimi siishi na nyinyi sisi, yani kistar, yani wenyewe wanasema sijibrandi kwenu. Kwa hiyo hiyo pia sometimes ina yeye mwenyewe na sio yeye mwenyewe, sometimes unaona inaletaga shida, kwa sababu unajua mtu Before ya kuishi naye unamchukulia kiukubwa sana. Ukikutana naye, ukizoeana naye ndani ya mwezi unamchukulia kawaida. Kwa ndio inavyokuwaga hivyo.
So, by the way, tuame kidogo kwenye masuala ya sanaa. Tunaga picha fulani ulikuwa umepost post ukiwa umefunga ndoa. Kama kijana umehamasisha vijana wenzako. Mwanamke ambaye umeoa ni mwanamke ni kati ya wale wanawake ambao ulikuwa unawahitaji. Sio nileke hivyo sasa ulikuwa umelielewa hilo?
Yeah, ni kweli.
Yaani mwanamke wa ndoto zako, I mean.
Ni kweli. Kwa sababu mimi tunaendana, ni vitu vingi sana. Ndo kuna baadhi ya marafiki zangu wananiambia ni wewe na wife wako mna ujinga sana. Yaani kuna mshikaji wangu mwingine juzi ameniambia Mungu akupi mke mara mbili. Ukiichezea hiyo bahati, of course mimi na wife wangu tunaelewana, tunaendana vitu vingi sana. Na Mungu anisaidie. Tuendelee ku hustle, kusettle kwenye hii life zisitokee changamoto, lakini binafsi yangu mimi na enjoy.
Kwa nini msanii?
Hapana, mimi sipendi kuwa, nilishapitiaga hayo maisha ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye anafanya kazi ambayo mimi naifanya. Nishaikuwa nayo maisha nikaona athari zake. Mi mwanamke wangu sio msanii.
Analizika na kazi yako, lakini changamoto za kazini, location unazifahamu.
Ya, changamoto, lakini sasa mimi kama ushanifuatilia, mimi huku nipo, huku nipo. Sanaa ndo kazi yangu kubwa sana, lakini sio kama najihusisha na sanaa sana, ila ndo kazi yangu kubwa sana. Yeah.
Niliwahi kuzungumza na AISHA, mwanamke ambaye kwenye Samahani Asante uliigiza kama mkeo. Yeah, sure, mkeo. Alisema, aliongea kwa hisia sana, alisema aliwishi kwamba ungekuwa wewe ni mumewe zaidi ya pale, kwa maana kwa mbali na kazi. Na alijaribu hata kukuonyesha hisia zile. Natamani nifahamu wito wako, the way AISHA alivyo mtoto mzuri. Kweli mzee wangu ukamskipu au?
Unajua mimi na AISHA tulivyokutana tu kwenye ile kazi ya Samahani Asante, umeona mazingira tulioshutia kule. Yaani mkishamaliza kushuti yaani kule kuna muda hata tulikuwa tukitoka hivi na Mkude, labda tuko kwenye gari, labda tunaenda kwa sababu kule mzee hamna network. Sijaelewa, ni network unaenda kupanda kwenye jiwe, yani unafanya simu hivi. Sijaelewa. Hamna network. Yaani ukikaa wiki na unaonekana kama mtu wa kule. Sijaelewa.
Hapo.
Yaani unaonekana kwa sababu kule unauza sana ndizi, unaonekana kama muuza ndizi. Sijaelewa. Yaani kutoka kwenda chooni yani unapandisha mlima. Yaani kutoka tu kwenda chooni unapandisha mlima. Ushaelewa? Yaani vitu vingi kule vya kimiausho miausho, lakini tulipambana, of course tumefanya kitu kizuri. Sasa hakuna namna, yani mnatakiwa muishi tu wote, mkikaa mnatakiwa muishi tu. Kwa kuna ile miausho mnafanya, sijui mnaongea. Kwa hiyo mimi sio AISHA tu, mimi nikikaga na asilimia nyingi ya watu wananikubali sana kwa sababu miausho miausho, sijui ushaelewa. Labda inawezekana AISHA alikuwa anatamani mwanaume wa ndoto yake awe kama mimi, sijui ushaelewa. Lakini bahati mbaya kipindi ambacho nakutana na AISHA na mimi ndo kipindi ambacho nakaribia kufunga ndoa. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna. Kipindi ambacho kwa sababu mimi nimekuja nimeoa, nafikiri nilioa afu nikarudi. No. Nilikuja kwenye send off. Imagine unakuja kwenye send off. Unakula raha siku mbili mjini afu unarudi tena Tangeni Morogoro.
Unaenda kukutana na AISHA sasa.
Sio AISHA tu, yani mazingira pia ya kule, mazingira ya miausho. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu pia sometimes unajua mkikaa sehemu wanawake na wanaume kwa kipindi kirefu. Lakini ndio hivyo.
Ulifahamu hisia zake lakini juu yako.
AISHA mimi nilikuwa sijui. AISHA mimi aje. Labda sometimes tukiwa location. Unajua location pia kuna miausho miausho yetu, lazima mzoeane kwa sababu mimi AISHA ile ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye. Alafu nilivyokuja kuambiwa, sio nilivyokuja kuambiwa siku zinapangwa cast, naambiwa huyu atakuwa mke wako kwenye hii series.
Lazima mzoeane, usishaelewa mwezi mkashuti, yani hamjuani. Yaani mmekutana ndo kwanza mara ya kwanza, mtahitaji mzoeane kwa sababu mnahitajika muvae uhusika. Kitu kingine inaweza ikawa uhusika pia ndo umemfanya labda, kwa sababu unajua ulikuwa ukicheza uhusika unatakiwa ucheze uhusika kweli. Sijaelewa. Leo hii mimi hata kuna sehemu nikipita, mume wake AISHA, mume wake AISHA. Na yeye mwenyewe sometimes akiwa kwenye mitikasi yake, mke wake AISHA. No, I mean, mke wa SHAFII, mke wa SHAFII. Kwa sorry kidogo.
Kiuhalisia wewe kwenu ni mkoa gani? Maana kwa chemistry ambayo uko nayo wewe na Kitale hadi nafika kipindi naamini kwamba nawe ni mtu wa Morogoro. Kiuhalisia ipoje?
Mimi watu wengi wanajua mimi ni mtu wa Morogoro. Ni kwa sababu unajua mimi tayari nimekaa naye sana. Tunatembea huku tupo wote, huku tupo wote. Sometimes tuko na ndugu zake hivyo, wadogo zake hivyo. Kwa watu wengi wanaamini sana mimi ni mtu wa Morogoro. Mimi ni mtu wa Kilwa, Mshirazi.
Ah.
Yeah.
Shirazi ni Kilwa?
Kilwa baba hiyo. Kilwa hiyo, Washirazi ni mabaki mabaki ya Arabu huko Kilwa, Kilwa Masoko.
Arabu. Hivi ile miisho yako ni mzingo wa Doto Magari hivi. Akumaindigi mnapokuwa mkutana naye.
Doto bwana, Doto. Doto mia usho tu. Kuna muda sijajua kama ana mind, kwa sababu mi hata nikifanya naye sometimes nikimfanyaga zile prank nikutana naye huwaga tunacheka tu, mjomba, mjomba unajua mia usho, si unajua. Sometimes tukiwa tukiwa hivi tunaongea hivi, ananiambiaga mimi nazingua miausho, lakini tunacheka tu. Mimi na imani yeye mwenyewe anajua kwamba sisi vijana tunapambana, tunatafuta ma content, tushaelewa, ili mradi twende mjini. Iko
Maana ile siku namwambia unataka Alphard kutoka milioni 20, milioni 21 kwa kupunguza milioni 20 kwa nataka milioni 1.5.
wewe unaweza kuuza Alphard inauzwa milioni Alphard sasa hivi milioni 23.
Na ngumu.
Wewe unaweza
Hapo nisi aliogopa kukutukana ndo pale kwa sababu ni mtu wa karibu.
Si alijua mtoto wa tajiri. Alijua mtoto wa tajiri.
Kuntawa naye kuna lishangazi naye kaingia.
Tawa na tawa. Ilikuwa noma ile.
Nani ambaye ishakuzinguaga labda?
Kunizingua kwenye nini?
Labda kwenye content zako ushapiga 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 baadaye sasa mja kukutana ile bampa to bampa.
Ile hakuna mtu aliyewahi kunizingua, ila nilikuwa nakutana nazo zile mtu unafanya alafu anakushtukia. Feitoto alinishtukia.
Fulani
Angela yule wa Konde Gang alinishtukia pia. Kwa hiyo hizo unakutana na hizo zinakata sometimes hivyo.
Huwa unachukua muda gani kutengeneza idea mpaka unasema nampigia mtu simu?
Lazima kwanza, unajua unavyompigia mtu simu, lazima kwanza ujue huyu tabia yake, ujue anapenda nini, au sometimes unaweza nikamtumia hata rafiki yake. Kwa mfano labda tuseme labda Mabantu, labda natoa Mabantu, naweza nikampigia hata tu nikamwambia bwana, mimi nataka nimwashe una jambo lake lolote. Kwa hiyo ataniambia jana bwana Mu kuna hiki na hiki na hiki, mpigia, si unajua zile. Kwa hivyo sometimes nakuwa napataga hizo support, sababu watu pia wanapenda ninachokifanya. Yeah.
Na ile idea ilitoka wapi kwa ujumla? Maana kibongo bongo sijamwona mtu ambaye anafanya kama kile.
Na wapo sasa hivi wanafanya. Naona sasa hivi kila mtu anafanya ile content ya simu. Kila mtu anafanya. Ndio hivyo. Mtu sometimes sijui ni ubunifu, sijui ku zero, sijui ni nini. Lakini kipindi kile ambacho imeanza ile idea kulikuwa hamna mtu yoyote ambaye anayefanya. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya hivyo. Yaani kila mtu utaona akachukua simu, kampigia huyu, kampigia huyu, kampigia huyu. Ndio hivyo.
Wewe ni miongoni mwa watu wachache kabisa kuweza kufanya content na msanii wa Doto Dogo Rema tarehe 22 Mei kama sikosei. Kwa sikiza nyimbo yake kwa sababu ana sound kama Rema. Ni kweli alikuwa na sound kama Rema au ulikuwa unamjaza?
Ile siku ile, afu huwezi amini. Ile siku ile kuna sister yangu mmoja hivi nilienda kumnunulia gari pale, alikuwa yuko SA, alikuwa anataka gari. Kwa hiyo nikaendaga pale ile siku nimeenda kuilipia ile gari ndo nikamkuta sasa, nimemkuta Dogo Rema pale
Dogo Rema. Amelala.
amelala pale anasinzia. Sasa kipindi natoka mzee mwenyewe akaniambia fanya naye content huyo. Ushaelewa? Doto. Nikamfanya naye content huyo.
Kwa nikafanya naye, nakumbuka nikashoot ile anatembea kama Rema, ni basi tu sometimes miausho wewe unavyomuona ana sound kama Rema. Sometimes tu ni Mungu na huruma. Unajua sisi Tanzania tunapenda ujinga. Watanzania sisi ukiwa serious na jambo lako
Autobot.
ila ukileta ujinga sometimes Watanzania mjue sisi tuna familia, unaelewa, na tuna wazazi na tuna ndugu. Kwa hiyo mkitaka tujichetue sana, sometimes ndugu zetu wanatuona hatuna akili. Leo hii mamako anakuona unajichetua mtandaoni, atakuwa mimi ndo nilizaa huyu, mbona kabadilika?
Hadi kabadilishiwa mtoto.
Kumbe Watanzania wanataka uwe hivi kwa sababu mtandaoni ukiwa serious hauendi.
Utoboi.
Hauendi, lakini sasa ukiwa miausho ndo unaenda. Kwa hiyo sometimes Watanzania mwe mnapenda vitu pia vile vya serious pia, kwa sababu sisi pia tuna familia. Sometimes tukipita sehemu tunaonekana yule mambo yake kama chizi. So unajua zile, yani kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo Dogo Rema ni mieyusho au anajua?
Dogo Rema bwana.
Unaogopa ogopa.
Sasa mimi siogopi, sasa niogope nini? Dogo Rema bwana, Dogo Rema. Dogo Rema bwana.
Kama Rema.
Dogo Rema.
Unaambia nani bwana?
Dogo Rema bwana miausho bwana, sema tu ndo hivyo sometimes unajua zile
Mungu yuko upande wake.
Mungu yuko upande wake, lakini Dogo Rema
Pale sasa kuna mwambia nani bwana? Ana sound kama Rema.
Dogo hata ile ya kwambia ile I want you to baby na to neto.
Nyimbo zile zile mawewe. Nyimbo hata kusema uiandike unaiandikaje?
Ndo hivyo unajua sometimes wewe unaweza ukawa unapambana sana kumuomba Mungu akufikishe sehemu fulani, na sio wewe tu unapambana kumuomba Mungu, na yule naye pia anapambana kumuomba Mungu amfikishe sehemu fulani. Kwa hiyo ni wakati wake, ni wakati wake. Kwa hiyo mwache aende.
Kwenye hili Doto Magari tunampa ujumbe gani? Kamvua kijana ambaye jamii inasema, baadhi ya jamii inasema hajui, wengine wanampongeza kwenye hiki. Doto Magari unahisi maneno gani sahihi ya kumwambia?
Mzee bwana, yule mzee bwana tuseme make nimuite mzee.
What almasi eh?
Mzee bwana, mzee sio kusema kapata almasi, sema tu ndo hivyo mzee. Mzee kaenda na yeye mwenyewe ameona amshike mkono kijana, amshike. Amshike. Sio mbaya kwa sababu si wote bwana vijana tunapambana bwana.
Sio milioni 20.
Show me, wewe unalipa milioni 20 kwa Dogo Rema.
Ila si wale wajaza pale TIA pale.
Ndio.
Wajaza watu wanaimba Dogo Rema, Dogo Rema, watu wanaimba.
Mimi milioni 20 kwa Rema silipi.
Pale pesa ngapi?
Amna mzee Doto awe 2-5 basi Rema aje kufurahisha basi, lakini sio 20 plain mzee. Dogo Rema milioni 20 sina chukua milioni 20 sina okota Subaru kama hiyo hapo mzee wangu. Kweli ndo Rema ale 2-5 fresh.
Neno la mwisho, tutarajie labda ipo siku na wewe unakuwa na production yako, labda una wasanii wako kama vile ambavyo Kitale anawamiliki ama amini kwamba anawapa riziki ninyi kwa ajili ya kuweza kuinua vijana wengine.
Yeah. Wewe umenipigia simu nimekwambia niko wapi?
Na shoot.
Na shoot. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo pia tunapambania. Sometimes watu ambao wametusaidia wanatamani kuona na sisi tunafika sehemu. Na sisi watu waone kwamba yule line yangu ile, ushaelewa. Hivyo na ndo inavyotakiwa. Huwezi ukampambania mtu kila siku wewe uone anapofika, inakuwa noma. Kwa hiyo sisi wenyewe tunapambana sometimes, tunapambana, tunafanya kazi zetu, ndo kama hivyo. Yeah.
Alafu na yule mzee kama yule, mbona mzee fundi sana afu kama haendi?
Mzee kama wewe unaona aendi?
Kama Ramadhani kama. Yaani kabaki kwa Kitale tu. Unajua ukizungumzia wazee nguli mjini hapa, wazee nguli ambao wanafanya sanaa zile za kichawi, yule mzee ni tishio.
Mzee noma. Sometimes mimi naonaga labda ni kwa sababu mzee kama yupo kaida. Sometimes mimi ndo naweza nikaona labda hiyo. Unaona mwenyewe ukimhitaji mzee kama unamfuata wapi? Unamfuata Morogoro. Kwa hiyo sometimes inaweza ikawa kama ni changamoto pia, lakini all in all anaua. Ya, anaua na watu wanampenda sana.
Tutarajie kazi mpya kwenye akaunti ya Kitale kama kawaida.
Ya, nafikiri na sinagogi nafikiri nafikiri mwezi wa 9 watu wanaingia location.
Gogi sio nini ile?
Ya, mwezi wa 9 tunaingia location. Nilitakiwa tuingie location mwezi wa 8, lakini kuna misunderstanding zilitokea ikashindikana pia kwa sababu kuna watu pia walikuwa wana shoot kazi zao. Kwa sometimes ukiwahitaji watu lazima watu wapate kwa wakati. Usipowapata kwa wakati pia ni changamoto. Kwa ulitoka tu muda watu wamalize kazi zao, then watu wakiingia location mambo mengine yaendelee.